Tena we mama, nilikuwa nakutafuta kishenzi. Ya, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo mwanaume wa kwanza kuwa na nine pack. Hii dunia hii nzima hii wenzako wanajua mimi kama kolokoloni, mtu mbaya, mtu mbadi. Sasa naweza nikaja kufanyia kitu kimoja hicho, hii dunia nzima ikashangaa kwamba ndo kufanyia kitu gani. Kwa wewe ulikuwa unajua vizuri.
Umefanya nini?
Umefanya nini? Alafu sasa nikupe taarifa. Mimi kule China nilivyoenda kusienda ukandangano. Mimi kule China nimeenda kupiga na nili kwa mfuko. Wewe naweza nikakupiga mitikitaka hapa, nikakuumiza umiza alafu nikakuganya gani nikakupika supu nikuchune ngozi.
Sikuelewi toka umefika.
Unielewe? Ehe, safi sana. Utanielewa. Wewe kunitangazia mimi mabaya, mtaa mzima huko unaenda unatangaza. Wewe unanijua mimi vizuri. Unajua kindakita au ninapiga vichwa mimi kama mbuzi tena angalia jiangalia ya maisha haya magumu.
Mjusi, umetamba sana, unajua hapa ni nyumbani kwangu.
Sasa kama ndio nyumbani kwako ndio mimi mwenyewe nyumba ninayo, tena mimi mwenyewe nyumba yangu kule ipo, nimepanga. Ipo safi kabisa, usinichanganye.
Mdomo huo, mdomo huo mjusi.
Mdomo ndo nini wewe nakwambia? Mimi ndio nishakufuata na hapa nilikuwa nakutinili. Ndio hivyo.
Mama. Shida nini?
Ah, endelea.
Mbona mikelele mingi? Shida nini bro?
Amekuja ananipiga, sijui kasomea China, sijui kafanyaje, atanipiga mimi nimesema nini?
Ah.
Mimi ndo nashindwa kuelewa.
Akupige? Kwani vipi? Shida nini?
Endelea.
Ah, huyo hapa usinilikuwa na nili, tulikuwa tunajifunza na nini.
Wewe unaweza kujifunza na mama?
Na sawa nakuja.
Ah, wewe si kidume, simama basi mwangalie.
Wewe. Wewe chizi wewe. Kiona kama kituo cha polisi nyumba usikie. Kwani unakuaje mama?
Yaani huyo anacheza kwenye umeme ujue.
Hapo watoto wadogo kama hawa wanakudhalilisha mama.
Yaani kafika tu anaanza kunitukana. Na mimi nashangaa mwanangu, sina hata mazoea naye huyu mtoto.
Ingia ndani.
Ah.
Mimi nashangaa mikelele kibao ndani.